Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Watukufu watazamaji, leo biidhnillahi tabaraka wa taala katika kipindi chetu kinachoitwa Al-Hidaya ambacho makusudio yake ni kuwatambua mashekhe mbalimbali na maustadh walio ndani ya wilaya hii ya Handeni na mkoa huu wa Tanga, hatimaye kuwatambua mashekhe wakubwa ambao wako nchini Tanzania. Leo biidhnillahi tabaraka wa taala tumemtembelea mwanachuoni mkubwa wa kiwilaya Shekhe Abubakar Ibn Mwenjuma Mahalo, ambaye yeye kwa vyeo ni kwanza ni ustadh, ni mwalimu wa zamani kabisa wa kufundisha, na leo tutajua historia yake. Lakini vile vile ni shekhe wa kata hii ya Vibaoni. Vibaoni ni katika kata za hii wilaya ya Handeni, lakini vile vile kama haitoshi ni mjumbe wa baraza la mashekhe wa wilaya hii ya Handeni. Kwa leo Al-Hidaya imemtembelea, yataka kufahamu sasa kwamba Sheikh Bakari ni nani, anaishi wapi, harakati zake ni nini. Kwanza Sheikh Bakari, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sheikh Bakari, bila shaka watu wana shauku kubwa kabisa, wataka kufahamu, wanakuona ukipanda unashuka, ukipanda, wewe haswa ni nani, umezaliwa wapi, na hii riziki ya ilmu uliyokuwa nayo umeipatia wapi? Ni maeneo ya hapa, ni shekhe mmoja au ni mashekhe mbalimbali? Mimi binafsi nimekuona ukipata tabu ukipanda ukishuka, lakini watu huko nje hawakujui Sheikh Bakari.
Naam,
Kwa hiyo nikuachie nafasi hii kwa muda mchache huu uweze kuwaambia jamii ya Wanahandeni na Watanzania kwa ujumla mambo yako.
naam, naam.
Tafadhali mashkura.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
Mimi kama alivyosema mtangazaji wetu maarufu hapa Sheikh Nur bin Hemed ya kwamba anataka kufahamu, watu wafahamu historia yangu.
Naam.
Ni kweli kabisa, mimi ni Sheikh Abubakar bin Mwenjuma Mahalo ambaye ninaishi katika mkoa huu wa Tanga, wilaya ya Handeni, kata ya Mlimani kiserikali, kata ya Vibaoni Kibakwata, katika kijiji kinachoitwa Kwabaya.
Naam. Naam.
Kwa bahati nzuri sana nimezaliwa hapo Kwabaya
Naam. Naam.
na nikakulia hapo Kwabaya, lakini kwa bahati nzuri nikapata hapo kusoma masomo yangu ya awali hapo hapo Kwabaya kwa shekhe wetu wa mji huo wa Kwabaya zama hizo, akiitwa Shekhe Mustafa bin Ali bin Rashidi, ndio shekhe wetu wa mji aliyotufundisha.
Tayib. Naam, naam, naam. Naam. Mashaallah. Naam.
Baada ya hapo, katika riziki yangu ya ilmu, shekhe huyu akanitoa na kunipeleka wilayani, wilaya ya Handeni, mji uitwayo Chanika, kwenda kusoma kwa marhum Shekhe Mustafa bin Muhammad.
Naam.
Basi nikasoma kiasi changu alichonijalia Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Tayib.
Basi nimesoma hapa muda muda hapo mji huo huo tena, shekhe ambaye amenipeleka pale, Shehe Mustafa bin Ali kunipeleka kwa Shehe Mustafa bin Muhammad.
Naam. Naam.
Nimepata bahati kusoma kwa mashekhe wanaoitwa Mustafa Mustafa. Shekhe Mustafa bin Muhammad naye akanitoa kunipeleka katika mji huo huo, lakini msikiti mwingine unaongozwa na Shehe Muhammad bin Ibrahim marhem, naye akanisomesha kiasi alichonisomesha.
Mashaallah.
Baada ya hapo, kwa muda huo aliyopanga Allah Subhanahu wa Ta'ala, nikamaliza masomo yangu hayo aliyonijalia Allah Subhanahu wa Ta'ala, nikagura kuhamia mji unaitwa Misima, ni wilaya hiyo hiyo ya Handeni, kwa Shekhe Ramadhani bin Umar Mgunda.
Naam.
Nikasoma hapo napo kwa kiasi Allah alichonijalia, na baada ya hapo basi nikawa nimerudi sasa, nikawa nimetulia nyumbani na mimi nadarsisha, nasomesha. Lakini madrasa yangu kwa jumla ilianza mwaka 1987 kwa watoto ambao wanafanya kuja mchana, watoto ambao walikuwa watoto 55.
Mashallah. Mm. Naam.
Basi walisoma watoto hao, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala akajalia mwaka 1991 wakaanza kuleta watoto wa kukaa hapo hapo.
Mm.
Kwa hivyo watoto hao walianza watoto 25 na mpaka sasa tunamshukuru Mungu, mpaka hivi leo hawajapo katika watoto hao wanaletwa na wengine wanaondoka, na wamefikia wanafunzi karibuni 60.
Mm. Mm.
Lakini madrasa zetu ni madrasa za wanafunzi wanaokuja na kurudi, wengine wanakuja madrasa mara imejaa, mara wanaondoka.
Mm. Mm.
Lakini tumejaliwa kutoa walimu wengi, tuna madrasa nyingi.
Mm. Mm.
Madrasa hii zamani ilikuwa ikiitwa Islamia kwa Baya, lakini kwa sasa hivi inaitwa Tufatu Islamia hiyo hiyo kwa Baya.
Mm. Mashallah.
Na tumepata bahati ya kupata matawi kama vile Tanga pale Maweni, tunaye mwanafunzi wetu aitwaye Ustadhi Jadid akiwa anaitwa Suleiman, anaitwa Haji bin Suleiman akidarisisha pale Tanga Maweni.
Mm. Mm. Haji. Mm. Mashallah. Mm.
Lakini tunao wanafunzi wengi matawi mengi katika miji yetu hii ya Handeni.
Mm.
Kwa hiyo inshallah, kwa machache hayo mimi niseme kwamba mimi nikome hapo.
Mm. Mm. Sawa sawa.
Nashukuru sana kwa kipindi hiki.
Amin. Eh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Naam, sasa shekhe, pamoja na historia yako, mimi lazima nitakuwa na maswali, na bila shaka sio mimi, watazamaji hivi sasa dunia nzima yataka kujua baadhi ya dondoo dondoo.
Naam. Naam. Naam, naam.
Kwanza hivi sasa ni nani hapa kwa Baya? Katika vyeo wewe ni nani sasa?
Asante, asante.
Naam.
Mimi namshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu amenijalia kunipa vyeo.
Mm. Wala vingi.
Mimi ni maalimu. Kwanza nalingia kuwa mwalimu.
Mm.
Umri wangu kama miaka 63 hivi.
Mm. Eh. Wala mashallah.
Mimi kazi yangu ni kusomesha.
La ilaha illa Allah.
Lakini basi sasa katika kusomesha kule kuna changamoto nyingi.
Mm. Mm. Mm.
Kuna changamoto nyingi. Kwanza sisi tunasomeshea vijijini.
Mm.
Basi changamoto ni wanafunzi kuwa na mahala pa kulala.
Mm.
Wanafunzi wanalala sehemu ambazo sio salama sana, ni vijumba vya kienyeji, hali ya kuwa sasa ni hatari kwa wanafunzi hao.
Mm.
Lakini basi twamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, ikiwezekana tukipata kujengewa mabweni itakuwa ni bora sana, ni bora sana.
Naam, sasa ngoja shekhe, bila shaka hapo hapo hawa watoto 50 mpaka 60 wakati fulani wanaoishi, kula kwao inakuwaje? Wanakuja na vyakula au inakuwaje? Wewe ili mtazamaji pengine anataka kuleta mtoto hapa hajui namna gani wanaishi watoto hao.
Nakushukuru sana ndugu mtangazaji.
Mm. Mm.
Kwa bahati nzuri sana sisi watoto hapa hawaji na chakula, bali wanakula akili zetu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ni kwamba wanafunzi tunawaambia wakija waje na jembe kwa ajili ya kulima shamba.
Mashallah, Allah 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 Allah. Mm. Mm. Mashallah.
Shamba hiyo chakula hicho ni cha kwao, pamoja na walimu wao, pamoja na familia ya mwalimu kwa ujumla.
Naam. Mm.
Kwa hiyo wanafunzi wanalima chakula ambacho ni chao wao wenyewe.
Ewa. Naam.
Kwa kweli tumebahatika kuwa na mashamba mengi tu, kama mashamba yanafikia ekari 50, ekari 60 kwa ajili ya kufanya kazi hii ya Mungu.
Mashallah. Mashallah. Mm. La ilaha illallah.
Naam, naam.
Naam. Labda pengine naweza kusahau kitu.
Naam.
Maelezo haya wanatazama sasa hivi watu wanatazama.
Naam. Naam.
Pengine kabla sijaendelea, mtu anataka aasiliane na wewe, unaweza ukamtajia mtazamaji sasa hivi namba zako za simu pale?
Naam. Naam. Ni kweli.
Naam.
Naam.
Mhm.
Mimi Bakari Mwenjuma bin Mahalo, mimi namba zangu za simu kwa mawasiliano ni 0719 85 33 44.
Mashallah. Mm. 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 Mm.
Narudia 0719 85 33 44.
Mm. Tayib. Mm. Mm.
Inshallah.
Haya, nirudi kidogo katika upande wa changamoto. Sheikh Bakari, kuna changamoto ambayo kwenye madarasa zetu mtoto analetwa, halafu mzazi anakuambia bwana, mtoto huyo kwanza mzazi hakumleta, anafanya kumposti kama anaposti barua.
Naam. Naam.
Halafu unakaa miaka 5 mtoto hujamuona.
Naam.
Mtoto yule baadaye anahitaji vitabu, babake humjui aliko, Wasikia anaumwa. Dao tafute wewe mwalimu. Hili changamoto hapa kwako likoje? Au mwetu kidogo ume specialize katika hili, uko vizuri.
Asante. Naam, asante, nakushukuru sana ndugu mtangazaji.
Naam, naam.
Kwa kweli hiyo ni changamoto kubwa.
Naam.
Wanafunzi hawa wakija kula tunajua sisi, na vile vile hata homa tunawauguza sisi kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Allahu akbar.
Kwa kiasi kidogo cha uchumi tunachokipata, basi riziki hiyo ndio ambayo tunaigawanya. Mtoto akiumwa, basi tunamtibu. Naam.
Asante sana. Bila shaka watazamaji, leo mmemuona Sheikh Abubakar Ibn Mwenjuma Mahalo na maisha yake kwa ufupi. Inshallah taala tutakuja kuendelea katika kipindi chengine, lakini kwa leo biidhnillahi tabaraka wa taala basi tutaishi hapo. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wal afwa minkum wa ila liqa.